Crazy Rocket now available on PMBet.
Mwanaume wa maana kabisa hawezi kuhongwa tiketi. Kuingizwa bure uwanjani huko ni kuhongwa, na haiwezi kuwa tabia ya mwanaume na haiwezi kuwa tabia ya mwanamke shupavu anayependa timu yake. Turudie, mnaipenda eh? Nasema hivi, mwanamume wa maana kabisa shupavu, kujali, hawezi kutegemea kuingizwa uwanjani wa timu isiyokuwa na watu wa dhati. Simba Sports Club tumeshahama huko, na ndiyo maana tunasisitizana kila mtu anunue tiketi yake. Inakushindaje shilingi 5,000 wewe?
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia pesa yangu, niacheni jamani. Natumia pesa yangu, niacheni mama. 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 Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Simba, hakuna kitu cha fahari kama kukigharamikia. Unajihisi kwamba na wewe ni mmiliki wa hicho kitu. Kwa hiyo kutoa 5,000 yako kununua tiketi, na wewe ni mmiliki wa Simba Sports Club. Na mimi niwasisitize ndugu zangu wana Simba, msije mkakubali kuingizwa bure uwanjani. Hiyo siyo tabia ya wana Simba. Kwa hiyo tupambane. Tunafahamu maisha ni magumu, tunafahamu, lakini linapokuja swala la mapenzi, linapokuja swala la timu yako, mwana Simba, kubali kuumia kwa maslahi ya Simba yako. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kibamba, mambo yasiwe mengi, hakikisha unanunua tiketi yako, tunakwenda uwanjani. Na ili kuwa na utaratibu mzuri, hakikisha mnaondoka kwa pamoja hapa tawini, mnakwenda uwanjani. Baada ya mechi mnarudi kwa pamoja, mnakuja kusambaana hapa getini. Haijalishi wewe ni mwanachama wa tawi hili, haijalishi upo karibu na tawi hili, lakini tawini hapa Wekundu wa Kibamba tumeandaa utaratibu wa pamoja wa wana Kibamba wote kuondoka kwa pamoja.